Na mara baada ya leo Yanga kutangaza kumfukuza Mwinyi Zahera na nafasi yake kuweza kushikiliwa kwa muda na Charles Boniface Mkwasa ambaye pia aliwahi kuwa kocha wa zamani wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania. Nipo na mchambuzi ABBAS PIRA. Mambo vipi?
Eh bwana, poa, mambo vipi?
E bwana, umesikia ambacho kimetokea katika klabu ya Yanga?
Yeah.
Kwa utaalamu zaidi, kwa uchambuzi wako, Mwinyi Zahera alistahili kuondoka katika klabu ya Yanga mara baada ya kufanya vibaya katika michuano ya kimataifa?
Yeah, kwa sababu muda uko umekwisha, kwa sababu kuna mpira tunasema fail tactics au fail tactically au tactical problem, na timu ilikuwa haina consistency, unaona, wamepoteza mechi mbili mfululizo, wakafungwa na Ruvu, na siku zote ukishakuwa na tactical problem, kwa maana una passing problem, na ukishakuwa na passing problem au passing error au dribbling error, kwa maana midfield control haiko vizuri, na kama midfield control haiko vizuri, kwa maana attacking control haiko vizuri, na kama attacking control haiko vizuri, kwa maana game control haiko vizuri, na kama game control haiko vizuri, kwa maana team performance iko chini, na kama team performance iko chini, kwa maana team success iko chini. Umenipata? Na kama team success iko chini, kwa maana kuna matatizo ya mwalimu. Umeona? Sasa hata ukiangalia coaching attacking ilikuwa iko chini sana, umeona? Na ukiangalia pia motivation of players ilikuwa iko chini, tactical play ilikuwa iko chini, tactical plan ilikuwa iko chini, game speed ilikuwa iko chini, team movement ilikuwa iko chini, pass and shoot, passing performance ilikuwa iko chini. So unaona tactical problem zilikuwa iko juu sana, kwa sababu timu ilikuwa inafungwa, hata tactical distribution ilikuwa haiko vizuri. Na ukiangalia speed of distribution, speed of distribution ni kutoa pasi kwa haraka, kwa speed. Umeona speed of distribution ilikuwa iko chini sana, player focus, player movement, intelligent movement, intelligent passing, unaona discipline defending, defensive play, defensive plan, yani kila kitu kiko chini sana, una man marking system, unaona. So kwangu mimi walikuwa na tactical problem sana Yanga, na hata ukiangalia physical na technical potential pia ili drop sana, so yeah.
Mwinyi Zahera alihitaji wachezaji kwa sajili wakina Sadney, Balinya, Lamine Moro ambaye tumeona kidogo katika usajili wake aliosajili unaonesha kidogo kuwa chachu ya kuweza hata kupewa pesa nyingi na kuweza kuitumikia vizuri klabu ya Yanga. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili wakina Isa Bigirimana tunaona hawatumii, lakini katika klabu zao walizotoka walikuwa wako vizuri. Usajili ambao waliofanya, lakini yeye anasema kwamba hakuwa tayari na usajili ule kushiriki katika michuano ya kimataifa. Kwa wachezaji ambao waliwasajili Mwinyi Zahera kwa kikosi ambacho alichokuwa nacho, ni kweli haikuwa rahisi yeye kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwa kuwa na wachezaji kama wale ambao hakuwatayarisha?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tatizo lilikuwa kubwa sana kwenye tactical football, umenipata? Hata football brain, akili ya mpira ya wachezaji ilikuwa iko chini bado, umenipata? Sasa ukiangalia tactical problems zilikuwa kubwa, na hata tactical instruction pia ilikuwa haiko vizuri, umenipata? So kwangu mimi Zahera ilikuwa muda umekwisha, ilikuwa time to go, na hata interview zangu zilizopita nyuma nilisema Yanga wanahitaji mabadiliko, wanahitaji winning title manager, mwalimu wa kushinda mataji kuweza kupata makombe, unaona. So kwangu mimi Yanga wanahitaji new manager kwa sababu ukiangalia passing performance ya Yanga ni poor sana, passing error ni kubwa, umenipata? Na ukishakuwa na passing error kubwa, kwa maana attacking tactics haiko vizuri, umenipata? Na kama attacking tactics haiko vizuri, kwa maana timu haifungi magoli. Nilisema nyuma, Yanga wanavyoshambulia ndivyo wanavyoshambuliwa, na ndivyo wanavyoshambuliwa, namaanisha timu haikabi vizuri, kwa maana midfield marking haiko vizuri, umenipata? Sasa kwa ufupi, Yanga ilikuwa muda umekwisha Zahera kuondoka, kwa sababu ukiangalia bado team movement, team passing, team blocking, ndio ile nilivyokuambia, inavyoshambulia ndivyo inavyoshambuliwa, kwa maana team blocking ina matatizo, kwa maana blocking the passing option ina matatizo. Mbele ya wale jamaa Zambia wale alifunga Kamusoko, blocking the passing option ndio iliwaua Yanga.
Wanavyoshambulia ndivyo wanavyoshambuliwa, kwa maana ukabaji una matatizo kwenye midfield marking. Umenipata? Sasa ukiangalia sasa hata zile fast decision ilikuwa na matatizo, maamuzi ya haraka. Umenipata? Midfield support, unaona sasa panic pass zilikuwa nyingi. Panic pass manake upigaji wa pasi kwa kujua mtu ana adui. Umenipata? Sasa hii ilikuwa ina matatizo, panic pass zilikuwa ziko nyingi. Ukiangalia pattern of play na attack ilikuwa haiko vizuri, pattern of play in defense, pattern of play in counter attack ilikuwa haiko vizuri, hata distance passing ilikuwa haiko vizuri, unaona. So Yanga kwangu mimi wamefungwa kwa sababu tactical problem, walikuwa matatizo ya kiufundi.
Nafasi yake imechukuliwa na Charles Boniface Mkwasa. Unahisi amestahili kupewa nafasi hiyo ikiwa mchezo ujao siku ya Ijumaa unashuka dimbani na Ngwanda sijaona Mtwara kucheza na Ndanda FC wanakuchele?
Kwanza ukumbuke kwanza Mkwasa ni tactical genius, ana uwezo kubadilisha timu ndani ya siku 3. Uwezo huo anao. Umenipata? Timu ikawa na ikacheza tactical pattern nzuri, umenipata? Ikacheza three touch passing nzuri, ikacheza two touch passing nzuri, umenipata? Ikacheza team pressing nzuri, ikacheza kuna kitu tunasema pressing play nzuri, ikacheza speed in attack nzuri, ikacheza tactical combination play nzuri, ikacheza 4 versus 4 defending nzuri, umenipata? So uwezo huu wa kubadilisha ufundi kwa muda mchache anao, lakini kama nakwambia, bado mimi na wasiwasi kwa walimu wazawa kwa muda mrefu. Wanahitaji mwalimu wa nje, winning title manager, mwalimu wa kushinda mataji, kuweza kushindana na Simba, kwa sababu Simba wamewekeza, umenipata, wamewekeza hela nyingi, na wao Simba wanawekeza kwa mwalimu. Osam akipoteza mechi mbili hana kazi, ukumbuke wana uwezo kumleta mwalimu mwingine mkubwa akaja. So Yanga kama wataka washindane, watafute mwalimu wa nje ambaye ni winning title manager kuweza kupata team success.
Okay, nikushukuru sana.
Asante sana.